Baada ya kuipata au kulipata senia A na B, yani la Captain Temba pamoja na la Bongo Stars kwa senia Bachelor, mkurugenzi wa Bongo Stars Maureen Taarab, naomba nikupeleke kwenye ndoa. Na kumbuka ndoa inaletwa kwako na Dr. Mwaka kwa sababu kuna watoto maalumu ambao walizaliwa wako huko, wengine wazazi wao wamepata mitihani mikubwa katika familia, yani mitihani mikubwa ya kunyanyasika. Wengine wamekimbiwa na wazazi wao, wamekimbiwa na wazazi wenzao. Yani kama huyu tuliyemtembelea safari hii, mume wake wamepata tabu sana kupata mtoto, alikuwa na hamu sana, baada ya miaka 9 akawabariki mtoto. Naomba nikuletee ndoa, na ndoa hii ni naye mama anakwenda kwa jina la Christina. Christina na mtoto wake sasa hivi anaitwa Happy. Alimpata baada ya kutumia, anasema, dawa za Dr. Mwaka, na hapa anaongea jinsi alivyopata tabu katika ndoa yake. Nataka tujifunze wazazi tunaonyanyasa au wanaume wanaonyanyasa wake zao, wanaume wanaonyanyasa wake zao. Hebu jiangalie mara mbili, jitathmini mara mbili. Kwa nini umnyanyase mtoto wa kike? Kwa nini umnyanyase mwanamke uliyekuwa umempigia goti au umemwambia twende kanisani tukafunge ndoa na kupenda wewe, alafu leo hii unakwenda kule ngumi, makofi au manyanyaso mengine, inakuwaje? Watoto wakizaliwa wanatakiwa wapate huduma ikiwemo za afya, wanazikosa kwa sababu baba tu wewe unaleta kona kona zako. Karibu tupate kujifunza kupitia Christina kwenye ndoa yake na mpaka alipopata mtoto wake huyu.
Nari nari.
Niko mtaa wa Nzasa, nimeshakaribishwa ndani ya mkeka. Niko na Mama Happy. Mama Happy yeye mwenyewe anakwenda kwa jina la Christina.
Christina Mtesigwa.
Christina Mtasigwa.
Ndiyo.
Okay, nimemweka kwenye ndoa kwa lengo moja tu leo.
Eh,
Nataka tujadili, tuongee. Katika watu walionipigia simu mmoja wapo ni Christina.
ndiyo.
Christina, ulipiga simu, uliona kipindi?
Nikiona kipindi
Aha, ukaona mtoto atapata bima ya afya.
nikaona mtoto ni bora ni apate bima ya afya.
Kwa hiyo ukakumbuka kikadi chako kile cha Dr. Mwaka.
Nikakumbuka nikasema kwa kweli mimi mwenyewe nilienda nikahudhuria nikapata matibabu na mtoto nikapata.
Kwa hiyo unataka tushare ilivyokuwa mpaka ukaamua kwenda, si ndio?
Eh. Eh.
Okay, karibu sana kwenye ndoa. Tutashare maneno ambayo najua hata wewe yatakufunza hapo ulipo, na hapo ulipo hutokata tamaa, kwa sababu wengi tunapitia changamoto nyingi, hususan wanawake tunasemwa sana, hususan kwenye swala hili la mtoto. Tunaonekana sisi tu ndio wagumba, tunaitwa wagumba, wagumba, kumbe kuna wagumba wanaume, na tusema bure, sie peke yetu. Muende na nyinyi mkapate huduma, kwa sababu Dr. Mwaka mlimsikia wiki iliyopita alisema kwamba hata wanaume wanakuwa na hitilafu zao, kwa hiyo wakinywa dawa mambo yanakuwa ng'ari ng'ari. Wakati mwingine msitushutumu peke yetu. Hapa Christina yeye changamoto za maneno zikamfanya akimbie kwa Dr. Mwaka, na leo hii amepata katoto kake Happy, kana miaka 5. Ujambo baby? Mzima wewe?
Mwamkie.
Eh? Unasoma? Unasoma la ngapi? Chekechea. Mwalimu wako anaitwa nani? Sharifa. Leo Sharifu.
Sharifu.
Leo umekunywa uji au nini shule? Uji umepata. Alafu mmesoma nini?
Msomee.
Hey, hey.
Nani?
Na nini? Na B pia. C haikuwepo? Ah, ilikuwepo na C. Na D? Oh, kumbe ipo hadi pale. Alafu 1 mpaka 5 ipo. Hebu tuende.
Mhesabie.
Aha.
1, 2, 3, 4, 5.
Aha. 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 5 hadi 10 ipo. Okay, very good. Turudi sasa katika changamoto ambazo zilimpata bibie mwenzetu mpaka akaamua kwenda kwa Dr. Mwaka. Ilikuwaje? Mlikaa kama muda gani hamjapata mtoto?
Tulianza kukaa kama 2009, 2009, 10, 11, 12. Sasa katika 12 na 13,
Miaka 4 huo.
14 Ndio ikaanza sasa matatizo.
Kaona
Ila hapo nyuma nilikuwa naanza kutafuta, mara niende kwa waganga hawa, mara huku, mara na
Ulienda kwa waganga? Kazi ilikuwa anakuambia.
si kila mtu anakwambia nenda kwa yule anawezesha, nenda wapi, kwa hiyo unatoa hela, unakunywa, hivyo hivyo mtu anakwambia yule pale anaweza.
Kwa hiyo ulianza kwenda kwa waganga.
Lakini hospitali nikaenda, kwenda nikinywa dawa bado.
Walikwambia hospitali walikwambia tatizo nini?
Waliniambia tu kunywa dawa hizi, nilivyopimwa akaniambia uko sawa. Hospitali tu hizi ndogo ndogo.
Ndiyo.
Kaniambia kunywa tu dawa vidonge. Kwa kweli mamangu nilikuwa sipendi kumwambia, najua nitaaibika. Afu nitamuumiza.
Utamuumiza moyo.
Imeenda hivyo na ndugu zake, lakini nao nilikuwa nawaambia, wananiambia wifi, nyamaza tu, ipo siku utapata mtoto afu mwenyewe atapata.
Wao walikuwa hawakusemi.
Hapana. Nikakaa kimya. Sasa siku hiyo mamangu kanipigia simu, yuko Mwanza. Nimeangalia kipindi bwana, hebu naomba ujaribu kupate hela, ujaribu kwenda kwa DR. Mwaka Ilala Bungoni. Kama mama, mimi shakata tamaa kwa kweli, mimi nimechoka. Akasema usikate tamaa, nenda. Bado kwanza mtoto mdogo, nakataje tamaa? Kwa kweli sikumsikiliza, nikaa kama wiki moja nimekaa kimya. Kaniuliza, umeenda? Nikamwambia mimi sijaenda. Kuna dada huyo akaniambiaje, kama ni hivyo Datina tu cheze mchezo. Tukacheza mchezo. Nikapokea 80,000.
Huyo rafiki yako akakushauri.
Nikapokea 80,000. Tena nikamwambia naomba tu ufanye siri usiwaambie.
Hapo unataka kwenda kwa DR. Mwaka.
Ufanye siri unipe mimi. Au wasijue kama mimi nimepokea mtu wa kwanza. Tulia hapa. Wasijue kweli. Kwa kweli kwa mlango huu nao tulipanga. Umeona akanipa 11. Mimi nikamwambiaje, mimi kesho nataka niondoke kwa DR. Mwaka. Nilipofika pale akasimamisha gari. Akaniambia geuka ukaangalie. Nikageuka nikaangalia, akaniambia angalia pale ndo 4 plan, nenda asubuhi hiyo, tulia hapa bwana.
Ukaona pale wameandika.
Basi nilipoenda pale kaa hapo tulia.
Hepi tulia. Sasa wa DR. Mwaka una mbwembwe wewe hata. Takupeleka kwa mama yako chini.
Nilipofika pale kwa kweli wakanihudumia vizuri. Mapokezi yao kwa kweli mazuri. Nikafika pale sikumuona kwa kweli.
Ulimuona DR. Mwaka mwenyewe?
Kulikuwa tu na madokta, siseme uongo. Nikafika nikachukua kikadi, toa 10,000 pale, nikaenda nikamwangalia dokta, tukaongea pale, akaniambia nenda chumba hicho cha kupima, nikaenda hicho chumba cha kupima akanipima, rudi nikaenda kuchukua majibu, ndo akaniambia kizazi chako kimejaa maji.
DR. Mwaka sasa hapo hapo kwa hospitali kwake.
Dokta tu hapo hapo kimejaa maji.
Hospitali kwake.
Nikamwambia sasa nitafanya nini? Akaniambia utafanya nini? Utapona tu kwa imani, chukua hizi dawa. Nikamwambia hapa nilipo nimebakisha tu shilingi 30,000 na sina hela na sijui itakuwaje. Una mume? Nikamwambia ninaye, ila ni matatizo na hela nimecheza mchezo.
Umetoka mbali.
Umeona? Nikamwambia basi ngoja nichukue, nikifanikiwa sawa, sijafanikiwa nitatafuta tena, nitakuja. Basi wakanipa makopo mawili.
Makopo ya dawa hayo yaliandikwaje unakumbuka?
Kama yameandikwa 4 plan, alafu mengine kama majani kama ya majani ya chai kimejaa mawili.
Four Plan Clinic.
Akaniambia
Ulichukua kadi, ulikata kadi yako?
kikadi, siku nyingi tani siri. Lakini jina lipo huko. Kiki kadi chenyewe. Kama nilipewa tu makopo sikumbuki, yani nikachukua sijui kikadi nilipewa sijui ndo shapotea cha namba basi. Nikaja na akaniambia asubuhi unavyoamka asubuhi unakunywa glasi ya maji. Alafu hii dawa nayo unachukua kijiko kidogo, unachemsha, unapima kwanza yale maji, unaweka, unachukua glasi moja ya maji unaweka, na dawa kijiko kimoja unaweka, unachemsha afu unakunywa, uanze kwanza maji. Kasema saa asubuhi, mchana, jioni. Kweli nilifanya vile, umeona? Saa nyingine nasema kuwasha moto mchana. Hebu ngoja nichemshe kabisa niweke kwenye chupa. Kwa mimi kazi yangu ilikuwa kama ni mchana, nakunywa kwanza maji hayo, nachukua dawa yangu glasi moja, nakunywa. Hivyo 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 kopo moja nikamaliza. Wale wadada wananiambia unywa dawa. Kweli roho yangu nikachukua dawa zile nikaenda kutupa. Nikaenda kutupa. Yule dada akaniona, alivyoniona akasema, wewe unaenda kutupa dawa. Kwa sababu gani unaenda kutupa dawa? Hebu chukua tena dawa zirudishe ndani. Kwani mwanaume ndio inakuwaje? Wewe vumilia, umechukua hela umeenda huko tena kunywa dawa. Nikachukua nikaendelea, nikajifuta machozi, nikaendelea kunywa, nimekunywa, nimekunywa. Anaongea tu yani maneno saa nyingine aje, mimi nikasema basi. Saa nyingine kipigwa nikamwambia ngoja tu ninywe, kisha taenda tena. Basi nilivyokunywa kopo lilivyofika katikati la pili lile ambalo nishaenda kutupa.
La pili.
Basi ndo kujisikia nikasema ngoja nikapime, na watu nao wakasema yani niko kama chefuchefu nini, watu wakaniambiaje Watu wengine wa mtaani wananiambia
Ulikuwa unajisikia kama Umenichekesha hiyo tiftifu kwa sababu nalijua.
wewe Datina wewe mjamzito wewe. Nikamwambia mimi hapana, sio wewe kweli. Nikasema kwa sababu nilikuwa siamini na mimi hamna. Umeona? Nikasema ngoja nipime, nikachukua kipimo cha kupimia, nikajificha ndani mwenyewe, nikasema kama hakuna nitalilia huku huku peke yangu.
Maskini.
Nikapima, kupima kweli nikakuta ujauzito. Kwa kweli Sakina nililia mno vibaya sana.
Ulilia kwa furaha,
Nililia nikatoka nje kwa fulana wale wapangaji wale. Yaani nilivyowaambia walifurahi sana, yani wakaweka mpaka redio ya muziki wanacheza kwa mateso, yani wanacheza wanafurahi sana.
wanacheza maskini. Wakati ulikuwa unakaa wapi?
Huko Migozi huko. Kwa kweli yani walifurahi, nililia sana.
Yaani unayo lakini huamini kama yenyewe.
Usiku huo huo nikaenda kuna kidispensary, mimi sijaamini sasa kile kipimo, nikaja kwenye dispensary nikapima tena, akaniambia dada, kweli wewe mjamzito. Nikasema do kweli. Basi tukaenda hivyo hivyo, mwisho wake kujifungua.
Usilie basi, pole. Wala usilie. Wala usilie. Mungu sikashakupa mwanao bwana. Basi pole. Pole, usilie. Usilie, usilie. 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 Basi pole. Pole, pole. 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 Kwa hiyo shule wewe mwenyewe, huduma nyingine wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe
Kwa hiyo uliposikia tu kuna swala ambalo mtoto atasaidiwa bima ya afya ndo ukapiga simu.
nikapiga simu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hana chochote anachokifanya.
Amna, sasa hivi ndo nikamchukua mtoto nikasema mtoto hapa sasa hizi, nikawa napika kachori naweka pale. Nikasema ngoja mwanangu asome, ndo kuna ada huko shule 5,000. Nikamwambia ngoja mtoto wangu aende shule. Ndo waga naenda huko nampeleka, nakaanga, kuna vidude vinaitwa vinamba, naenda kuchukua nakaanga, kachori napika asubuhi. Hivyo nacheza na michezo basi. Shukuru.
Una neno gani kwake kwanza kwa kumpata Happy, lakini pia kwa ajili ya kupatiwa bima ya afya?
Mimi namshukuru kwa kweli Dr. Mwaka, asingekuwa yeye na kuwekwa hiyo hospitali, nahisi mpaka sasa hivi ningekuwa sina mtoto.
Na ulikuwa hujawahi kushika ujauzito wowote katika maisha yako kwa mwanamume yeyote?
Hapana, sijawahi wala sijawahi kutoa hata na sijawahi.
Tuna faili maalum pale For Plan Clinic ambako tumelifungua kwa ajili ya watoto kadha wa kadhalika ambao watapata huduma ya afya kutoka For Plan Clinic, ambako na huduma hii itatolewa na bima ya afya itakayokatwa na For Plan.
Angalia kwa.
Mimi niseme tu asante kwa For Plan Clinic kwa kusababisha safari yangu ikawa nyepesi ya kuja hapa na fomu zangu. Wao watashughulikia kulikobakia ili mtoto apate bima yake, na punde atakabidhiwa bima yako. Tutakuletea au tutakuita kwenye kadi siku maalum ambayo tutakabidhi kadi yako ya mtoto wako.
Asante. Haya, asante. Asante.
Pole sana, jipe moyo kwa sababu wanawake tumezaliwa kushinda na sio kulia.
Asante.
Futa machozi, pambana, Mwenyezi Mungu atakuwekea mkono. Mimi nasubiri Happy mwingine.
Asante.
Nari nari.
Ehe, kama ulivyoona tumemtembelea na nimemkabidhi tayari fomu ya bima ya afya. Nitakwambia bima ya afya gani ambayo amepata baadaye. Utakuja kuijua baada ya tukio chao katia na mambo yakawa yakienda vizuri, basi tutakuja kuwajua. Tumechukua fomu na tumewagaia watoto kadhaa, wengine utakuja kuwaona ambao wameendelea kupata, lakini nia yetu ya dhati tu mtoto akiumwa aende hospitalini. Akipata matatizo, hata kama huna hela mzazi, hakikisha mtoto wako anakwenda kupata huduma ya afya hata kama hela huna. Unaipataje? Kwa kuwa na bima ya afya. Ndio kama ambavyo Dr. Mwaka ametusapoti kwenye hili na amehakikisha watoto wote hao karibia takribani 1000 watapata bima ya afya kupitia yeye. Asante sana Dr. Mwaka kwa support na vile vile kuwajali watoto ambao tayari wengine wametelekezwa na hata ambao hawajatelekezwa, lakini ukasema mtoto lazima apate afya na ukamshika mkono.
Nari nari.